Akiharibu Muleba simpeleki Dar es Salaam. Mimi ukiharibu moja kwa moja uende kwingine huko. Sasa inawezekana maneno haya wengine wanatishika, lakini wafanyakazi wazuri wanaotaka kufanya kazi, huwezi ukatishwa na maneno hayo. Kwani wewe uliajiriwa kusudi ufanye uharibifu tu? Kwani wewe uliajiriwa kusudi uibe tu? Kwani wewe uliajiriwa kusudi watese wananchi wa chini? Kwa hiyo wafanyakazi wengi, walio wengi sio wabaya. Inawezekana asilimia 99.9999 ni wazuri, na hao ndio wangu. Biharamulo oye! Kwa wakulima, mimi ni rafiki wa wakulima na wafugaji. Nafahamu hapa Biharamulo ni wakulima, mna mazao mbalimbali, mna kahawa, mna ndizi, kuna sehemu nyingine mnalima pamba na wengine mmeanza kulima alizeti na kadhalika, na pia ni wafugaji. Ukienda kule kwa mheshimiwa nani huyu diwani nani huko, huyo mseminari nani huyu kule, wako wafugaji pia. Nataka tutengeneze Tanzania ya viwanda. Tutakapokuwa na viwanda, mazao yetu tunayoyasindika yataongeza bei ya wakulima. Kama unalima pamba, usiwe na jineri tu, ni vyema ukawa pia na kiwanda cha nyuzi na kiwanda cha nguo. Badala ya kusafirisha marobota kwenda nje, wale wakubwa wakakupangia bei yao, wewe utapanga bei yao ya kuwauzia kanga na vitenge. Ukiwa una mifugo ukawa na kiwanda cha ngozi, kiwanda cha nyama, badala ya kusafirisha ngozi iliyo ghafi au kusafirisha ng'ombe na mapembe yake, utapeleka hiyo ng'ombe, utampeleka kwenye kiwanda cha nyama, utasafirisha nyama iliyo kwenye makopo na kadhalika, watakwenda kula kule. Utatengeneza kiwanda cha ngozi kama ilivyo Ethiopia. Ngozi zako zile utatengeneza viatu. Viatu watanunua Watanzania, hata wa Ulaya watanunua. Sasa hivi viatu vingi vinatengenezwa kutoka China, Vietnam, na vingine vimetengenezwa kwa magunzi ya miti na kadhalika. Unavaa siku mbili imeshachanika, wao wameshatengeneza biashara. Wakati tuna ngozi zetu hapa Tanzania ni ya pili kwa kuwa na mifugo mingi. Tuna ng'ombe milioni 24, tuna mbuzi milioni 16.5, tuna kondoo milioni 6, tuna mbwa milioni 4.5. Bado hujazungumza kuku, bata mzinga, sungura na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukajenga viwanda. Hivyo viwanda vitasaidia kuajiri na kutengeneza ajira. Vijana wengi wanazunguka wanakosa ajira. Vile viwanda vitasaidia kuwa na ajira kwa ajili ya Watanzania. Lakini tutakuwa rafiki pia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Imekuwa ni kawaida hata hapa Biharamulo. Mimi nimezaliwa kijijini na yajua maisha. Kama kuchunga nimechunga, kulima nimelima. Nimezaliwa Rubambangwe pale. Ninafahamu maisha ya Watanzania wa chini wanayoishi. Ukitaka kufanya biashara yako hata ya kuuza vitumbua, ushuru. Ukitaka kuuza hata tumchicha umetumwagilia wewe pale, ushuru. Ukiwa na tumua umeleta hata barabarani, ushuru. Ukiwa na tundizi, ndizi yenyewe umehangaika nayo wewe, umeivundika ukapata tu kisukari, unasimama mahali hata kama ni kando kando mwa sokoni, ushuru. Ukiwa na kabodaboda kako umenunua, angalau unapata hata 2000 kwa siku, hapo ndio kazi. Kila siku nashikwa njiani. Nasema uongo jamani? Nasema uongo? Haya ndio nataka niyamalize mimi. Nataka niyamalize kero za wananchi wa chini, kwa sababu Mtanzania huyu wa maisha ya chini anataka na yeye aende juu, Lakini ukikwamishwa kwa kila kitu, mwishowe Watanzania wanaichukia serikali, wanasema serikali hii inatusumbua. Kumbe serikali na watu wazuri wengi, wakiwemo wakina Magufuli, wabaya ni wachache. Sasa tutahakikisha haya makero madogo madogo ya ushuru usio na kichwa na miguu tunaumaliza, kwa sababu tumekuwa tukisamehe sana ushuru wafanyabiashara wakubwa. Tunawapa hata mpaka kitu kinaitwa tax holiday. Anakaa miaka 5 halipi kodi, hati bado anajiandaa. Akimaliza kujiandaa anabadilisha jina la kampuni, anapewa tena miaka 5 tax holiday. Ikishaishi, ikikaribia kuisha, anabadilisha jina la kampuni, anapewa tena tax holiday. Ili kwa Magufuli haiwezekani. Nataka wafanyabiashara wote, awe mkubwa awe mdogo awe wakati, twende sambamba. Na wa chini mimi nitawalinda zaidi, kwa sababu ndio wanaoteseka zaidi. Biharamulo oye!